Nichukue nafasi hii kuwashukuru wanafunzi ambao wamejitolea kuja kutusaidia kupanda miti, lakini sio kosa lao, nafikiri ni wajibu wao, kwa sababu tunaambiwa generation itakayokuwa most affected ni generation ijayo, especially watoto, vijana na mostly marginalized communities. Na kwenye communities ambazo ni most marginalized watakuwa affected bado ni watoto na wamama ambao ndo wanachukua burden kubwa. Kwa hiyo nyinyi bado mna nguvu ya kuendeleza generation ijayo, na tungeomba kweli hii muweze kuadvocate kupanda miti kwa wingi sana. Kwa hiyo ni jukumu lenu, sio kwamba ni kosa mmeifanya au mnajipendekeza, hapana. That's purely your responsibility na you should keep that spirit ili kuendelea kupanda hii miti.
Hii kitu tunaiona ya kukosa mvua ni kwa sababu hatuna miti, na hii miti inategemea mvua. Kwa hiyo ni cycle ambayo haitaisha mpaka tuwe na miti, na ndio maana tuna huu wajibu wa kuotesha miti. Na kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma kina eneo kubwa kuliko vyuo vingine vyote hapa Tanzania. Hapa tuna eka 15,000. Tunazungumzia hekta 6,000. Zamani wakati mimi nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilidhani ndio chuo kikubwa kuliko vyote, lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina hekta 450. Kwa hiyo hiki chuo ni mara 13 kwa ukubwa wa ardhi. Ninazungumza hivyo ili tujue tuna ukubwa wa kiasi gani na hiki chuo kilivyo kikubwa. Kwa hiyo tunazungumzia chuo ambacho ni mara 13 kwa ukubwa wa ardhi, ambayo tunapaswa kuifanya iwe kijani. Na tunaifanya iwe kijani kwa faida yetu sisi leo na watoto wetu na wajukuu zetu. Hiki chuo kipo hata baada ya sisi sote kuondoka. Kwa hiyo mimi ninakushukuru sana kwa hii jitihada, lakini kukupongezeni kwa hii jitihada ambayo tunaenda kuifanya leo. Sasa sio leo tu, ili ni zoezi endelevu mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba kwa kweli sasa tunaleta mvua Dodoma. Ukame wa mvua Dodoma ni kwa sababu hatuna miti, na sisi tuna uwezo wa kuotesha miti. Kila mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma akiotesha miche hii miwili, tutapata miti mingapi? 64,000 kwa miche miwili. Sasa hiyo ni kazi ndogo sana nadhani. Kwa hiyo sisi tupande miti kwa sababu tunajua tutapata faida ya kivuli, tutapata faida ya matunda, tutapata mvua, na Dodoma haitabaki kuwa jangwa la kusubiri mvua mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo huo ni wajibu ambao tunaenda kuufanya, na nikupongezeni kwa sababu sisi sote tuko katika hizo jitihada za kuhakikisha tunaenda kufanya Dodoma ya kijani. Na kupongezeni sana.
Ni washukuru na kuwapongeza kwa juhudi hizi ambazo mnajitolea muda wenu kuja kuungana na sisi. Na niseme tu kwamba sijawahi kuona mazingira yanayopendeza bila miti. Kama kuna ambaye ameona niambie. Kwa hiyo tunapanda miti ili tupendezeshe mazingira yetu. Kwa hiyo tupende tunachokifanya. Ningependa kila mwanafunzi aenjoy swala la kupanda miti. Na usijihesabu kwamba uko UDOM miaka 3 au 4 5. Jihesabu kwamba ni mwanafamilia wa UDOM na Dodoma. Hesabu kwamba unaweza kurudi kufanya kazi hapa, utarudi au mtoto wako au mjukuu wako atakuja, kwa sababu chuo kinategemea kuishi zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo angalia UDOM miaka 100 ijayo kwamba itakuwaje kama haipandwi miti. Au iangalie Dodoma, sasa hivi makao makuu ya nchi yako Dodoma, tutafanya kazi hapa Dodoma. Tuone kwamba fahari ya kuwa katika mazingira yanayopendeza. Tunaweza kupanda miti ikashikana vizuri, Tumeipangilia iko kwa mpangilio mzuri, kutapendeza kila, kutamvutia kila mmoja atamani, hebu ngoja niende UDOM. Ngoja niende UDOM na leo mtaoa siku za karibu, si ndio? Kuna mazingira mazuri, ngoja nikapige picha. Tunataka tuwaone mkirudi hapa kupiga picha kwa sababu mmevutiwa na mazingira ya UDOM. Msipoyapendezesha hamtarudi kupiga picha hapa. Kwa hiyo ni nyie mtakaofanya hiyo kazi, lakini watoto wenu, wajukuu wenu. Kwa hiyo nimesema tunaangalia miaka mingi ijayo kama chuo kikuu. Hatutegemei chuo kikuu kiishi miaka 5. Tunasikia duniani kuna vyuo vina miaka 120, si ndio? Vilianza hivyo. Kwa hiyo na sisi tunaangalia UDOM bila miti miaka 100 ijayo itaonekanaje. Kwa hiyo ni sisi tulioko sasa hivi hai tuitekeleze jukumu la kuona kwamba tunaipendezesha UDOM na tunaipendezesha Dodoma na Tanzania kwa jumla, kwa sababu tuna imani ukipendezeshwa na mazingira hapa kwamba yana miti, hata kule nyumbani kwako kule utatamani pia uishi mazingira ambayo yana miti yamependeza. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoenda.
Niwapongeze sana kwa kweli kwa dhamira hii na kuamua kuitekeleza kwa vitendo ya kupanda miti. Ajenda ya Kijanisha Dodoma ni ajenda ya muda kidogo aliasisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais hapa Dodoma, na Mheshimiwa Dr. Mpango makamu wa rais kwa sasa ndiye ambaye pia anaisukuma sana. Katika hili rai yangu katika programu mlioanzisha sio tu kupanda miti, kuhakikisha kwamba miti inatunzwa. Kupanda huwa sio kazi sana. Wakati fulani inapatikana bure, tunaletewa bure, tunapata nguvu kazi kama hivi tunaifukia bure almost. Lakini kutoka hapa kwenda mbele, baada ya kuwa tumeiweka hapa, ndio changamoto inapoanza. Kwa hiyo mawazo kama hayo ya drip irrigation, ya kutumia hizo chupa na nini, nafikiri ni mawazo mazuri. Kwa hiyo nimekuja baada ya kusikia katika namna kwanza ya kuunga mkono hili jambo, na pili na mimi nione kwamba kama mdau wa mazingira nije nishiriki na pamoja na vijana wengine ambao tunashirikiana nao kwenye ajenda la mazingira.